Nimeona kuna viongozi wa Kiislamu ambao wamekuja na hoja ambayo ni kama wanataka kutugawa hapa kupitia dini, kwamba ionekane Waislamu wao hawaoni kile ambacho wananchi wanakipigia kelele, na kinachopigiwa kelele na wananchi hakipigwi kelele na Wakristo, hakipigwi kelele na Waislamu, kinapigiwa kelele na kila mtu. So akitokea kiongozi wa Kikristo anayetaka kuwagawa wa Tanzania kupitia Kristo, apuuzwe. Akitokea kiongozi wa Kiislamu anayetaka kuwagawa wa Tanzania kupitia dini ya Kiislamu, apuuzwe. Akitokea mwenye dini yoyote akitaka kuwagawa Tanzania kupitia dini, apuuzwe. Sisi ikija kwenye swala la Kitanzania hatuna dini. Muislamu akipiga kelele kudai haki, hiyo haki anayodai na Mkristo naye ataitumia vile vile au atanufaika nayo. Mkristo naye akipiga kelele kudai haki, hiyo haki hatafaidi peke yake, na Muislamu naye ataifaidi hiyo haki. So mara zote inapokuja kwenye swala la kitaifa, tusiweke mambo ya udini. Udini hauna maana yoyote. Udini hauna maana. Mimi ni Mkristo sawa, lakini haimaanishi kwamba huduma za hospitali zikiboreshwa Muislamu atafaidi. Hakuna barabara ya Muislamu na barabara ya Mkristo. Barabara ni moja. Hakuna hospitali ya Muislamu na hospitali ya Mkristo. Hospitali ni moja. Hakuna ajira zinazotangazwa na serikali kwamba hizi ni kwa ajili ya Wakristo peke yao na hizi ni kwa ajili ya Waislamu peke yao. Hapana, ajira ni moja. So kama ingetokea kwamba kuna kelele fulani zinapazwa kwa ajili ya kudai jambo fulani la haki, dini zisitugawe. Muislamu ni ndugu yangu kabisa, na Mkristo ni ndugu yangu kabisa, na dini nyingine ni ndugu yangu kabisa. Ikija kwenye swala la utu, kila mmoja anapaswa kuthamini utu wa mtu bila kujali dini yake, bila kujali itikadi zake za kidini, kwa sababu swala la utu ni swala la kwanza kuliko mambo mengine ya kidini. Dini ni dini tu, lakini utu ni kila kitu. Naweza nikawa Mkristo jina, lakini utu wangu umeoza. Naweza nikawa Muislamu jina, utu wangu umeoza. Lakini nikiwa na utu, sitaangalia dini katika kutenda haki. Nitatenda haki kwa wote kwa sababu ya utu ulionao. So kiongozi yoyote anayetokea hadharani kutugawa au na kutaka kutugawa, mimi naomba niwaambie tusikubali. Sisi ni Watanzania. Tunachotaka ni kitu kimoja tu. Tunataka haki itendeke kwenye nchi yetu Tanzania, tupate haki zetu. Pale ambapo tunapaza sauti kwamba kuna kitu hakipo sawa, hatuna nia ovu. Nia yetu ni kutafuta tu namna nzuri ya kupatiwa haki zetu tunazozitaka kama Watanzania. Kwa kama Mtanzania akipiga kelele kwa habari ya barabara, apewe barabara. Kama akipiga kelele kwa ajili ya kwa habari ya shule nzuri, apewe shule nzuri. Akipiga kelele kwa habari ya maji au huduma za kijamii, apewe huduma za kijamii. Kama huyu Mtanzania akipewa anachokitaka, naamini hawezi kupiga kelele. Ukiona mtu anapiga kelele, maana yake kuna kitu hakipo sawa. So asaidiwe huyu mtu. Ni muhimu sana akasaidiwa. So ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimekuja kwenu niwaambie tusikubali kugawanywa kwa namna yoyote ile kwa sababu ya dini. Dini zipo na dini ni kitu cha personal, lakini haki kwa ajili ya taifa zima. Kuna sehemu haiko sawa, haki itendeke. Na mimi nawashauri viongozi wa serikali, akionekana Mkristo anayetaka kuwagawa Tanzania kupitia dini ashughulikiwe. Akionekana Muislamu anataka kuwagawa watu kupitia Uislamu ashughulikiwe. Sisi ni Watanzania kwa pamoja, tudumisheni jambo moja, umoja na upendo na amani. Tudumisheni umoja, upendo na amani. Mimi leo nikisema mimi ni Mkristo sikai na Muislamu, au mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu sikai na Mkristo, maana yake ni kwamba nimeruhusu dini itutenge na kutubagua, na Mungu hafurahishwi na hayo. So mimi Dennis, ushauri wangu kwa nchi yangu ni kwamba pamoja na kwamba kweli kuna mambo ambayo yanaumiza, ila mna uwezo wa kutafakari na kuja na majibu ambayo yataponya hili taifa. Taifa hili halijaungana bado, limegawanyika. Kuna watu wana maumivu mazito na visasi ndani yao, na nyinyi serikali mna uwezo wa kuviondoa. Mimi mara zote nimesimama upande wa kuiombea nchi na kushauri. Sina nia mbaya. Mimi sisapoti maandamano kutokea mwanzo, na nimesema niko wazi kwenye hilo. Najua kuna watu wanaumizwa mimi ninaposema sisapoti maandamano, lakini huu ni ukweli. Mimi natamani watu wapewe haki zao kwa namna nzuri ya amani, kwa sababu ni haki yao. Unajua haki haiombwi, haki inadaiwa. So kama watu wanadai haki, wapewe haki yao. Na haki ni wanayotaka. Wanataka tu siasa safi, hawataki watu kutekwa, hawataki watu kubambikiziwa kesi, hawataki watu kuonewa, na wanataka vitu ambavyo ni dhahiri na nyinyi mnajua ni haki yao kuvidai. Wapeni tu ili amani iwepo. Kila mtu aliye kwenye eneo fulani hata dumu hapo, ipo siku ataondoka. Unaweza kuondoka kwa njia nyingi sana, kwa njia ya kifo, kwa njia ya kuondolewa, kuhama kazi na vitu kama hivyo. So jitahidi kwenye nafasi uliopewa, tenda vitu ambavyo baadaye utakao utasema hivi, katika kitu ambacho namshukuru Mungu, nilipopata nafasi kutumika kwenye nafasi ile, nilifanya mambo ambayo Tanzania yangu inajivunia. Usifanye vitu ambavyo vinakufanya unajutia, unaumia.
Sio jambo jema. So kama kuna kiongozi yote ambaye anataka kutugawa kwa njia ya dini, apuuzwe. Hilo sio jambo jema. Sisi ni Watanzania na tuna nia moja, lengo moja, na tunachotamani ni kuona amani inatendeka, haki inatendeka na upendo unadumu miongoni mwetu. Tukifanya hivyo tutaishi vizuri sana kwa amani. Dini isiwe sababu ya kutugawa. Dini haina barabara, dini haina hospitali, dini haina miundombinu, dini haina mambo ambayo watu wanayataka. Lakini serikali ina uwezo wa kutupatia sisi watu wa dini mbalimbali tukanufaika. So tusikubali kugawanywa kwa ajili ya dini, kwa sababu dini ni kwa ajili ya imani na sio uhalisia kwa maisha ya kila siku. Ni imani, lakini maisha ya kila siku yanahitaji uwajibikaji. Nadhani umeelewa vizuri. So jitahidi, jitafakari kwenye eneo lililopo hakuna amani na unaweza kuleta amani, leta amani. Hekima haipuuzwi. Hekima haipuuzwi. Ukipuuza hekima itakugharimu hapo mbele. Ikitokea kuna mtu anakuja na kuambia ili uvuke hapa salama, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Huyu mtu ana nia mbaya, ana nia kukusaidia uvuke salama. So ukimzuia na kumbana, haujatatua tatizo. Badala yake unazidi kulionyesha tatizo ni kubwa kiasi gani. Wanatokea watu wengine, utawakamata tena, utaweka ndani tena, wataibuka wengine. Lakini ukikaa na kusikiza na kusema okay, hizi hoja zinapiga sana kelele, acha tuzitatue. Utazitatua na utakuwa umesolve tatizo moja kwa moja. So nawe kaa chini, tafakari, hoja ambazo Tanzania wanazipigia kelele ni za kweli? Kama ndio, wape haki yao, watendee mema na wao watatulia, kwa sababu tayari ulichokifanya ndicho ambacho wanakitaka. Na Mungu awabariki sana. Shalom. Kama ni Mtanzania wa kweli na unatamani kuona mabadiliko kwenye nchi hii, mabadiliko ambayo hayatamuumiza mtu yoyote, ni mabadiliko ambayo yatatupa haki. Nimekuambia omba, na nimekuambia pia natoa sasa na sadaka ya kushukuru. Kama hujatekeleza ombi hili, usipuuze. Narudia tena Mtanzania, kama Mungu akitoa maelekezo usipoyafuata, unaonyesha jinsi gani mwenyewe ni katili na ni sio mtiifu. So wewe ni Mtanzania, unaisikia sauti hii, na mimi nakuambia kama umesikia sauti hii, narudia tena, ombea nchi yako isiingie kwenye matatizo. Namba moja, naombea nchi yako Mungu asimame na aamue kwa haki, ili haki itawale, upendo utawale, amani iwepo. Ombi la pili. Jambo la tatu, hii nakusihi, tii, toa sadaka ya shukurani, mwambie Mungu asante kwa kile ambacho anaenda kufanya hapo mbele. Mungu akiona wingi wetu kwa pamoja, tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru. Kushukuru ni lugha ya kuomba. Kwa Mungu kushukuru ni lugha ya kuomba. Yaani ukishukuru kabla hujatendewa, umeomba tena kwa ajili ya jambo lingine. So twendeni kwa imani. Biblia inasema pasipo imani mwanadamu hawezi kumpendeza Mungu. Twende kwa imani. Nimekuambia kesho ni nzuri. Nimekuambia hapo mbele pazuri. Lakini nimekuambia omba. Kama huwezi kuomba, kuna watu wanaomba, kuna watu wanabeba ajenda hizi mbele za Mungu, wa support kwa sadaka yako. Toa, inene sadaka yako. Baba, naitoa sadaka hii ikasimame na ukombozi wa nchi yetu. Tukaishi katika nchi Tanzania ambayo tunaililia kwa miaka yote. Tukaishi katika nchi ambayo tunaipenda. Tukaishi katika nchi ambayo ni ya haki. Kila mmoja anafurahia hii nchi. Tusaidie Bwana. Toa sadaka yako, usipuuze. Kuna mtu nimetoa maelekezo hivi, unataka Tanzania mpya, hupendezwi na yanayoendelea, ndio. Una uwezo wa kupigana? Huna. Una hasira za kuingia barabarani kupigania Tanzania mpya? Huna. Na mimi sikushauri uingie barabarani ukapigania Tanzania mpya. Sikushauri. Badala yake nakushauri nini? Omba. Huwezi kuomba, kuna watu wako huko mitandaoni wanaomba, kuna watu na madhabahu zao na makanisa wanaomba, wanaiombea Tanzania. Wewe simama na hao watu, toa sadaka yako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya Tanzania mpya. Mungu akiona wingi wetu huu atafanya. Sasa kuna Mtanzania unamwambia hivi, anaona eti kuliko atoe hiyo sadaka ya kuiombea nchi yake, ni bora akanywe bia. Haya, kanywe bia sasa. Tuombe wachache, maombi yasitoshe, tuonekane kama mbele za Mungu kwamba sisi ndio watu tu ambao tunaipenda Tanzania mpya, ila wengi wanapenda starehe. Na pia kingine, usimuombe Mungu Tanzania mpya wakati unafanya mavitu ya hovyo mengi. Badilika sasa na wewe, tenda mema. Kuwa mfano wa kuigwa kwanza wewe mwenyewe, tenda mema. Wewe uonee watu kazini kwako, wewe uonee watu kwenye ndoa yako, wewe uonee watu majumbani kwako. Usiiombe Tanzania mpya wakati mwenyewe ni mzuri tu kwenye kuonea watu wengine, kuwanyima watu wengine haki. No. Tenda haki wewe mwenyewe kwanza. Fuata sheria, afu muombe Mungu afanye. Wiki tatu zijazo tunamwona Mungu akifanya jambo. Wiki tatu zijazo. Na anaweza asianze kwa ukubwa mnaotaka, lakini lazima afanye kitu kwanza. Wiki tatu zijazo kuna namna Mungu anaweza akafanya kitu. Kuna namna Mungu anafanya kitu. Kinaweza kisiwe kwa ukubwa huo mnaotaka nyie, lakini kitasaidia. Kuna Tanzania inakuja mbele, ila inakutaka wewe uombe. Inakutaka wewe uombe, lakini pia utoe sadaka ya shukrani mbele za Mungu. Chukua sadaka yako, mwambie Mungu, najinyima kitu fulani ili nikuonyeshe imani yangu kwenye Tanzania inayokuja. Sadaka yangu hii hapa. Toa hiyo sadaka mahali ambapo wewe moyo wako unataka. Kama moyo wako ukwambia upeleke kanisani kwenu, peleka. Moyo umekwambia peleka watoto yatima, peleka. Moyo umekwambia toa kwenye madhabahu yoyote, peleka. Moyo ukikwambia kwa Prophet Dennis pia tuma, hamna shida yoyote. Lakini nia yako ya dhati iwe Mungu. Hatutamani kuona Tanzania ikimwaga damu tena. Tunatamani kuona amani yako ikitawala na haki ikitendeka. Mwambie tu Mungu hivyo mambo machache. Baba, sadaka yangu hii hapa.
Naitoa kwako. Lengo ni nini? Naiomba Tanzania ya amani, naiomba Tanzania ya haki. Mungu, wewe unajua namna ya kufanya tupate haki zetu. Itoe sadaka yako hapo, usiwe mbishi. Ukipewa maelekezo tii. Biblia inasema mwamini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wake mtafanikiwa. Amini ninachokuambia, wiki 3 zijazo kuanzia sasa, tukiwa na umoja huu katika kumwomba Mungu, kila mmoja kwa imani yake, tukamwomba Mungu kwa habari ya Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo, Tanzania ya haki, na tukatoa sadaka zetu, Mungu anasikia. Sasa usiachie watu 5, watu 10, watu 20. Ndio shida, unatoa maelekezo kama hivi mtu hafanyi. Hata Mungu mwenyewe anaona, siona natoa maelekezo yangu hamfuati. Kwa hiyo ukisikia haya maombi, ukisikia mafundisho haya yanakuhusu wewe. Kama hujawahi kutoa sadaka kwa ajili ya Tanzania mpya, toa. Uko nchi za nje, Tanzania ni nchini kwako, toa. Uko ndani ya nchi, kuna watumishi wa Mungu wanasema kuiombea Tanzania, wewe huwezi kuiombea kwa sababu ya ubize wako, pengine hujui namna ya kuomba. Toa sadaka yako, simama na watu hawa. Mimi usisapoti maandamano. No, usisapoti maandamano. Badala yake peleka hoja mbele za Mungu. Biblia inasema watu waombe. Mungu anasema anatafuta mtu mmoja atakayesimama na kuliziba gap, Mungu aiponye nchi. So kama kuna watu ambao wameamua kusimama kwa ajili ya kuziba gap, yani wamesimama kwenye gap, waunganishe nchi na Mungu, wasapoti hao watu. Usiku na mchana watu wanaamka usiku, Baba, katika jina la Yesu naiombea Tanzania, na unawaona na unawajua. Wewe unaishia tu kulike, mtumishi barikiwa, barikiwa. Husupport na sadaka yako, humuombea hata ulinzi. Wewe ni mtu namna gani? Tukutafsirije sasa? So hutaki kuwajibika, afu unataka matokeo mazuri kwenye eneo fulani. Wajibika. Namna yako ukijibika, omba. Muombe Mungu. Ukishamaliza kuomba, chukua sadaka yako, mwambie Mungu asante. Na kuhakikishia Mtanzania, niamini mimi si nabii, na kuambia chukua sadaka yako inenee. Baba, natoa sadaka yangu hii kwa ajili ya Tanzania yangu. Sitamani kuona damu inamwagika tena. Sitamani kuona watu wanaonewa. Sitamani kuona maovu yakitendeka. Naomba usimame. Mungu wa mbinguni, nyosha mkono wako utupe Tanzania nzuri ambayo ni nzuri kuishi bila hofu wala bila mashaka. Baada ya hapo, chukua sadaka yako itoe. Relax, kaa tulia, usipige hata kelele. Usihangaike tuandamane, usihangaike na hayo. Chukua sadaka yako, mwambie Mungu, Baba, mimi nimeamua kukuachia wewe. Naomba niwaambie, Mungu hawezi kuwasaidia kama mnajifanya mnaweza au kama mnajifanya mna uwezo wa kufanya nyewe wenyewe. Tukiamua kumuita Mungu, maana yake ni kwamba yeye anajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo mtu atasema maombi bila imani hamna chochote. Mungu ana namna yake ya kufanya kazi. Hayo unayoyapanga wewe kuyafanya, unaweza ukayafanya na usipate matokeo, ila Mungu akiamua kesho upate matokeo, unayapata. So unaweza ukapanga kufanya maandamano na ukafanya usipate matokeo, ila Mungu akiamua kunyosha mkono wake na kutenda, anatenda. Mimi nasimama upande huu mmoja tu, simama na simama upande ambao na uhakika nao, sibahatishi. Huku kwingine kwenye maandamano ni kama kubahatisha. Unaweza ukaandamana na usipate unachokitaka, ukisha kuumia. Lakini kwa Mungu huku, Mungu ukimuomba anafanya. Oh, tumeomba sana hajatenda. Wewe hiyo sana unaipimaje? Unasema tumeomba sana kwa kipimo gani? Sana ni masaa mangapi? Sana ni miezi mingapi kwako wewe? Wewe umeipima sana kwa vipimo vyako. Je, kama Mungu alikuwa anataka kila siku, bila sema ombeni bila kukoma. Omba, omba asubuhi. Mbona mimi toka nimeanza miaka mingi iliyopita kuiombea Tanzania sijaacha? Bado mpaka leo naiombea. Kwa sababu najua hii ni mchakato muda mrefu. Tanzania haitakuja kwa makelele tu ya mitandaoni. Tanzania inakuja kwa watu walioamua kuchukua hatua. Hatua ya kwanza, iombee nchi yako. Hatua ya pili, fuata sheria, usivunje sheria. Hatua ya tatu, linda amani ya nchi yako. Hatua ya nne, chukua sadaka yako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Leo ni tarehe ngapi? James, tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 23. Natoa maelekezo haya. Leo tarehe 23, popote utakapokutana na clip hii, hata wewe uliyeko hapo unanisikiliza, chukua sadaka yako maalum, mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu maalum kwa ajili ya Tanzania mpya. Mungu, naomba tupe Tanzania mpya. Mungu, usimwambie Mungu naomba fulani afe, naomba fulani afe. Mungu hawataki hayo maombi, usihukumu kwa kiwango hicho. Mungu yeye anajua atafanyaje. Usimwambie Mungu natoa sadaka yangu fulani afe, usiombee watu vifo. Hata kama ni makatili kiasi gani, usiombee kufa. Mwache Mungu mwenyewe amue. Wewe mwambie Mungu tunaitaka Tanzania mpya, Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo. Yeye ataikupa kupaje, anajua. Mimi nawaambia wa Tanzania, hatuna sababu ya kupambana sisi wenyewe, hatuwezi. Hatuwezi. Tumwite Mungu atatusaidia. Mungu alikusudia uzaliwe Tanzania, sio Nairobi. Mungu alikusudia uzaliwe Tanzania, sio Uganda. Mungu alikusudia uzaliwe Tanzania, sio South Africa. So anajua. Na Mungu anaona kila kinachoendelea Tanzania. Anapokuambia muombe Mungu, toa sadaka yako, acha Mungu atende. Na maanisha Mungu ana uwezo wa kutenda kweli. Sio kama umeelewa vizuri. So timiza anayokuambia. Usipuuze Mtanzania, usipuuze. Na mimi nitakuwekea namba hapa makusudi. In case kama unataka kutoa sadaka na umetamani kutoka kwenye madhabahu hii, sawa. Hutaki kutoka kwenye madhabahu hii, ichukue hiyo sadaka, peleka kwa watoto yatima. Hutaki basi hata huko, peleka unakotaka wewe. Kikubwa tu itoke sadaka mikononi mwako kwamba hii ni maalum kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Unajua maana yake ni nini? Hii unamwambia Mungu, mimi sina uwezo wa kupambana na kuachia wewe pambana.
Na sadaka sio lazima iwe fedha peke yake, inaweza siwe fedha, inaweza kuwa chakula, peleka, inaweza kuwa mavazi, peleka. Acha Mungu aone imani yako kwenye matendo unayoyafanya. Ukiweza kutoa fedha, toa fedha. Huwezi kutoa fedha, peleka chochote ambacho unajua hiki ni maalum kwa ajili ya nchi yangu Tanzania. Acha Mungu afanye. Na Mungu akifanya kila mmoja atafurahi. Tunazo wiki 3 kuanzia sasa. Tunaanza kushuhudia Mungu akitembelea kwa namna ambayo ni nzuri. Nilishatabiri mambo makubwa sana na yanaendelea kutokea. Nimesema Mungu atatuinulia watu kutokea nchi za mbali, kutusaidia kupaza sauti. Tayari ni jambo limetukia. Mnataka nini tena? Mungu anafanya kazi. Mnaweza msione, lakini Mungu anafanya. Cha msingi kila mmoja atimize wajibu wake. Ombea nchi yako, linda sheria za nchi yako, usivunje sheria yoyote, lakini kingine toa sadaka yako na wacha Mungu afanye kila ambacho anaona yeye ni sawa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kuiombea nchi yako. Mimi nitaomba usiku na mchana mpaka nini Mungu anatenda. Hata akichelewa mimi nitaendelea kuomba. Najua kanuni zake, hana muda yeye. Kwangu mimi na mwisho wa mwaka, Mungu hana mwisho wa mwaka. Kwangu mimi nina mwisho wa mwezi, Mungu ana mwisho wa mwezi. So wakati kamili ukifika, Mungu atatenda. Na Mungu akitenda, kila mmoja atafurahia. Kila mmoja atafurahia. Mwenye haki na asiye na haki atafurahia, kwa sababu Mungu akitawala, watu wanafurahia. Shalom.
Asante sana. Hiyo ni unabii kutoka nchini Tanzania, ambapo nabii ameweza kutabiri mazito kwa nchi ya Tanzania, ambacho amesema kwamba siku zijazo inaweza kutokea hivi karibuni. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema nabii. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kuanza kuipata. Kama unavyojua, Tanzania imekuwa na misukosuko ya kisiasa na sasa hivi maandamano itaandaliwa tarehe 9 Disemba. So wengi wako tu wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na uongozi wa Mama Samia Suluhu, utekaji nyara na vile vile mtu kama Hanifa sasa hivi inasemekana kuna fununu kwamba ameweza kuachiliwa. Sijui una maoni gani, hebu niachie hapo kwenye comment section. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema.